Ajenda yetu ya mkoa wa Mwanza ambayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, kama alivyosema kiongozi wetu wa Senate kwamba Mheshimiwa Rais wetu yeye ndiye balozi wa masuala ya mazingira. Kwa hiyo na sisi na mkuu wetu wa mkoa ndio kiongozi wetu katika mkoa, na sisi ndio wasaidizi wake, na nyinyi wapiganaji ndio wasaidizi wetu, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba niseme asante sana kwa kuja, lakini kipekee nawashukuru sana kwa hii mipango mlionayo. Tunawapongeza kwa sababu sisi Ilemela wote ni pacha. Kama ulivyosema kwamba mmeweka malengo ya kupanda miti milioni 1 kila mwaka, ni sambamba na Nyamagana pia. Kwa sababu Nyamagana pia ndio malengo yetu. Tunataka sisi kila mwaka tunapanda miti ya kutosha, ya matunda, ya mbao, ya vivuli, maua. Kwa kweli tumejiwekea malengo makubwa sana. Tunataka kufikia 2025 Nyamagana iwe ni ya kijani, kama ambavyo amesema, na Mwanza iwe ya kijani kama ambavyo amesema mkurugenzi, na kama alivyosema Nourish Africa, ni kwamba swala la mazingira kwa kweli halina ubishi. Ni juzi tu Mheshimiwa Rais wetu alikuwa kwenye mkutano wa dunia, alihutubia na akaelezea dhamira yake, na aliporudi akatoa maelekezo kwetu kwamba anataka kuona Tanzania iliyo ya kijani. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wake lazima tutekeleze mara moja na tuende mbele, kwa sababu mazingira yanapoharibiwa hakuna anayebaki, hakuna. Hali ya hewa inapovurugika hakuna anayebaki, hakuna. Mazingira tunapoyatunza sasa, tunayatunza sisi, lakini kwetu sisi, lakini na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza Nourish Africa, lakini nyewe mkaamua kufanya kazi ya wito, kazi ya kwenda kupanda miti, kwenda kuifanya Tanzania iwe ya kijani. Lakini niwapongeze kipekee, mmeanzisha taasisi, malengo yenu kufanya kazi Tanzania nzima, lakini kitendo cha kuchagua kuja kufanya kazi kwenye mkoa wetu wa Mwanza, kwa kweli na mimi naomba niungane na wenzangu kwamba mmepiga mwingi. Ni kama mliingia kwenye ndoto za Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Engineer Robert Gabriel, ndoto zake. Kwa sababu katika malengo tuliyojiwekea na katika vipaumbele tulivyojiwekea katika mkoa wetu wa Mwanza ni kuhakikisha Mwanza inakuwa ya kijani. Kwa hiyo tunapopata wasaidizi wetu ambao ni Nourish Africa, mnakuja kuungana na serikali, mnakuja kuungana na sisi kuifanya Tanzania, kuifanya Mwanza iwe ya kijani. Mimi nasema asanteni sana, Mungu ndiye atakayewalipa. Hapa nimekuja kwa niaba ya mkuu wa mkoa, amenituma niwaambie hivi. Moja, anataka swala la mazingira katika mkoa wetu wa Mwanza isiwe ajenda yake peke yake. Anataka kila taasisi ikiwemo na jeshi la polisi mtii maelekezo yake na tuanze kupanda mazingira, tuanze kupanda miti katika maeneo yetu tunayoyaishi katika mazingira haya na maeneo yote popote tulipo tupande miti, na sisi jeshi la polisi tukawe chachu kwa taasisi zingine.